Unajisikiaje kwa siku ya leo? Kwa mara ya kwanza serikali ya awamu ya sita imepokea ndege ya kwanza ambayo ni ndege ya 9 kwa ujumla.
Kwanza najisikia furaha sana, kama nilivyosema, hii ni hongera kwa Tanzania na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba kauli mbiu aliyoanzisha ya kwamba kazi iendelee, ameendelea kuishi na anaitekeleza kwa vitendo. Kwa tunashukuru sana, na hapa ameshatoa maelekezo na bado tuna ndege zingine mbili ambazo tunatarajia kuzipokea mwezi wa 10, Mungu akijalia. Sisi kazi yetu ni kusimamia utendaji wa shirika hili liendelee kuwa imara zaidi na kutanua biashara ya kiutalii, kuongeza pato la taifa, lakini pia na kuboresha huduma ili tuweze kushindana ndani na nje ya nchi.
Nyinyi kama watendaji mnaliona wapi shirika pengine tukisema mara baada ya miaka 5 kwa kasi ambayo mmeanza nayo? Maana kutokea 2016 mpaka leo 2021 ndege ya 9 si kitu kidogo.
Kama mmesikia ambavyo mtendaji mkuu wa shirika ametoa taarifa, karibu kila sekta tumeweza kupiga hatua, na zile changamoto ambazo amezitoa mbele ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amezipokea, na hata hivyo alishaahidi tangu tarehe 22 mwezi wa 4 alipohutubia bunge kwa niaba ya Tanzania, alisema kwamba yale madeni makubwa ya shirika na mashirika mengine atayachukua, na kwa hiyo shirika iweze kujiendesha kwa faida na iweze kuzalisha kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sisi tunafikiri baada ya muda mfupi sana, miaka 5 ijayo tutakuwa mbali sana. Kama unavyoona sasa hivi ndani shirika hili kwa ndege zetu zimeteka soko la ndani karibia asilimia 70. Tunatarajia ndani ya miaka 5 tuende mpaka asilimia 90. Ndio matarajio makubwa ya sisi kama viongozi wa wizara hii ya uchukuzi.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais pia amesisitiza kwamba ndege hizi zitunzwe. Nyinyi ni wizara ambao ndo watendaji kama ulivyokwisha kusema. Hili nalo unalizungumzia vipi?
Hili ni jambo ambalo kwa kweli tumekuwa, mimi mwenyewe nimezunguka maeneo hayo yote, nimekuja hapa nimekutana na watendaji wa shirika sehemu ile ya viwanja vya ndege na usafiri wa anga, tumezungumza, tumeelekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, tutasimamia kwamba ni kweli kwamba hizi ni gharama kubwa zinawekezwa hapa. Kununua ndege moja si mchezo. Kama ulikuwa hauna ndege kabisa, umeanza na ndege zimefika 8, leo ni ndege ya 9, mwezi wa 10 utakuwa na ndege 11, maana yake mpaka huko mbele tutakuwa tuna ndege za kutosha. Kwa maana yake ni kwamba hizi ambazo zimepatikana ziweze kutunzwa. Na ndio maana pia Mheshimiwa Rais hatujaishia pia kununua ndege, tumeishia pia kuboresha viwanja vya ndege. Kwa sababu ndege zikishakuwa nyingi, faida yake ndege haitaki kukaa chini. Ndege inatakiwa kukaa chini kama ina shida ya kiufundi. Lakini ndege ikishakuwa nzima, maana yake inatakiwa kufanya kazi kubwa zaidi, kuruka. Mahali popote ambapo tunaweza kupata soko, watu wanaweza kwenda kwa safari wao, waweze kufika kirahisi sana. Sasa ili uweze kuona faida ya ndege, lazima ndege iweze kufanya kazi. Lakini ndege haiwezi kufanya kazi kama haipo salama, kama sio nzima. Kwa hiyo utunzaji ni kipaumbele. Na tunazo hatua mbalimbali. Bahati nzuri amesema mtendaji mkuu, tumeanza kuimarisha karakana yetu ambayo baada ya kupeleka ndege kuzitengeneza kwa gharama kubwa, tunatengeneza ndani ya nchi. Hii itaokoa fedha. Lakini pia kama tunaona kwamba kuna mtu ambaye ni mtaalamu kutoka shirika lolote mahali popote duniani, baada ya kupeleka ndege na wataalamu wetu, anakuja hapo huyo mtu mmoja, unaingia gharama mtu mmoja, lakini anapokuwa anatengeneza zile ndege, watu wote wanapata pia ufundi, ili akiondoka tubaki na ufundi, na mwisho wa siku sisi wenyewe tuweze kutengeneza hizo ndege tufanye kazi.
Wale ambao wamekuwa wakikosoa serikali pia wamekuwa wamesema shirika linaendeshwa kwa hasara, shirika bado halijaweza kujiendesha kwa faida. Narudi kwako tena, mara baada ya muda gani kwa malengo yenu nyinyi kama wizara unafikiri ATCL sasa itaweza kujiendesha? Maana serikali mnajitahidi kweli kweli, ndege ya 9 sasa.
Mpaka sasa shirika la ndege linajiendesha lenyewe. Kilichopo ni kwamba kuna madeni makubwa ambayo yalikuwepo yamezalishwa huko nyuma. Sasa kwa sababu deni limekaa muda mrefu na kuzalisha pia riba, ile riba inaongeza ukubwa wa deni lililopo. Kwa hiyo hautaona faida kama kuna madeni huko nyuma. Ndio tumesema mtendaji mkuu ameshamwomba Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais amekubali kwamba madeni yale yachukuliwe na serikali. Sasa ili iweze kuona faida na kuzalisha. Lakini lazima watu wajue kwamba ndege hizi ni chombo wezeshi. Yaani wizara yetu ya ujenzi na uchukuzi unaweza usione faida ya moja kwa moja. Sisi ni wezeshi. Kwa mfano, kama unakuwa na uhakika kwamba mtu anaweza kutoka London kwa ndege ya Tanzania akaja mpaka moja kwa moja hapa. Akatoka Nzu China akaja mpaka hapa. Hao ni watu ambao wakiingia hapa hatuangalii nauli tu aliyolipa. Tunaangalia atakuja hapa atalala kwenye hoteli. Ina maana analipa, anaongeza pato la taifa. Lakini kuna chakula atakula. Anafanya miradi mbalimbali. Wanakuja hapa China miradi mingi karibu kile kona katika mikoa yetu wana miradi mbalimbali. Wanajenga viwanja vya ndege, wanajenga madaraja makubwa, wanajenga meli, wanatanua bandari zetu. Hao wote wakija hapa wamekuja kusafiri wa ndege, lakini wanawekeza vitu mbalimbali katika taifa letu. Kwa hiyo unakuta hii ni wizara wezeshi. Yeah.